Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza Wanairinga na Watanzania kwa ujumla kuwa wahakikishe wakati wanavuna miti wakumbuke na kupanda miti mingi zaidi ili waweze kupata faida zote zitokanazo na maliasili hiyo. Amesema hayo Jumamosi Novemba 13, 2021 wakati akifungua kongamano la uwekezaji kwenye sekta ya misitu lililofanyika katika viwanja vya Wambi vilivyopo mjini Mafinga, Iringa.
Amenituma kuleta salamu zake kwenu. Salamu hizi za upendo na baraka zimekuja na ujumbe. Ameniambia niwaambie haya yafuatayo. Ananiambia, Waziri Mkuu, waambie wananchi na wadau wote walioko kwenye kongamano hilo la uwekezaji kwamba pamoja na uvunaji tunaofanya ni lazima tukumbuke kupanda miti kwa wingi zaidi, ili faida zote zinazopatikana kutokana na miti tuweze kuzipata, ikiwemo na kuwezesha kuvuna hewa ya ukaa. Naomba kumnukuu Mheshimiwa Rais. Kwa ujumla wake, serikali inaendelea kuboresha mazingira wezeshi na katika sekta ya misitu ili kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa nayo pia tunafanya maboresho kwenye maeneo haya. Nitoe wito kwa wawekezaji kuja Iringa na wilaya zake zote, Iringa vijijini hapa, lakini Kilolo. Fursa ziko kwenye maeneo haya ili mjenge viwanda, mwanze kupanda miti na muweze kuwekeza kwenye maeneo mengine.
Kwa upande wake, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema wizara anayoiongoza imefanikiwa kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zinaikabili sekta ya misitu ikiwemo ya utoaji wa vibali vya mazao ya misitu. Awali, mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga amesema pamoja na mambo mengine, kongamano hilo la siku tatu linalenga kuwakutanisha wadau wa sekta ya misitu ili kuongeza thamani katika mazao ya misitu pamoja na kutangaza fursa za uwekezaji kwenye sekta hiyo, hivyo kuongeza tija kwa mkoa.